Ukitaka kutembea vizuri na Mungu, ukitaka kutembea vizuri kwenye maisha haya ya wokovu, zingatia sana muda. Wapo watu wengi sana wamepishana na baraka zao. Wapo watu wengi sana wamepishana na miujiza yao. Wapo watu wengi sana wamepishana na kile ambacho Mungu alitaka kuwapa, lakini kwa kutokuzingatia muda, kwa kutumia muda vibaya, wapo watu walipishana na majibu yao. Mwana wa Mungu, muda haurudi nyuma, bali muda unaenda mbele. Dakika hazirudi nyuma, bali dakika zinaenda mbele. Wapo watu walipewa neema kubwa sana na Mungu, lakini ule muda waliokuwa nao waliuchezea huo muda. Hawakufanya kila ambacho Mungu amewapa kwa wakati ule waweze kufanya. Hawakutenda jambo lile ambalo Mungu amewapa litumike kwa muda ule, hawakufanya. Na walipokuwa wanautumia muda wao vibaya, hawakuangalia dakika. Na hata kama waliangalia dakika, walijua dakika inatoka 6 inaingia 5, kumbe baadaye kutoka 6 iingie 7. Kwa hiyo wakawa wanaona muda unarudi nyuma, wao hawajui kuwa muda unaenda mbele. Wapo watu wengi sana wamepishana na miujiza. Wapo watu wengi sana wamepishana na majibu yao kwa kutokuzingatia muda tu. Matumizi mazuri ya muda yanaleta matokeo mazuri ya muda. Matumizi mabaya ya muda yanaleta matokeo mabaya ya muda. Ngoja nikwambie, tunapoweka ratiba mahali fulani, tukutane muda fulani, zingatia sana. Mungu huwa ana makusudi ya huo muda. Ukija umechelewa, elewa umepishana na kila ambacho Mungu alitaka kupe. Makubaliano yetu, makubaliano ambayo tumeyaweka, tukutane muda wa saa 9, wewe unakuja saa 11. Kumbe Mungu alitaka ajifunue kwenye dakika 5, kwenye dakika 5, kwenye saa hilo la saa 9, dakika ya 5, Mungu ndo alitaka atoe majibu ya maisha yako. Kwa Mungu akichungulia anakuta kwamba muda ambao tumeweka hatupo. Alafu wakati huo Mungu anataka aachilie majibu ya maisha yako. Kwa hiyo kitakachofanyika hapo ni nini? Kitakachofanyika ni kwamba ni wewe ambaye umeweka agano la kukutana saa 9, matokeo yake unakuja saa 11. Kwa hiyo wewe ndio unayepishana na muujiza wako. Usipozingatia kitu kinachoitwa muda, elewa wewe utakuwa umedumaa kiroho, kwa sababu utakuwa unapishana na baraka, utakuwa unapishana na miujiza, utakuwa unapishana na majibu yako kwa kutokuzingatia muda. Na hii imekuwa ni tatizo kubwa sana katika makanisa yetu haya ya kileo, katika makanisa ya kilokole. Tunapokuwa tumepanga ratiba za ibada, ibada zetu zinaanza saa 3 au saa 4 au saa 3:30. Lakini cha ajabu, kama ibada inaanza saa 3 kamili, cha ajabu watu wanakuja saa 5 kasoro. Hebu jiulize, kuanzia hii saa 3, sijui saa 3, saa 4, ndo wakati ambao Mungu anataka alete majibu ya maombi yako, alafu akiangalia anakukuta haupo. Kitakachofanyika ni kwamba haupokei kila ambacho Mungu amekisudia kwenye maisha yako. Kwa hiyo mwana wa Mungu, nakuomba zingatia sana kitu kinachoitwa muda. Muda haurudi nyuma, bali muda unaenda mbele. Kwa usipokuwa makini na muda, Utakuwa unapishana na baraka zako, utakuwa unapishana na miujiza yako, utakuwa unapishana na majibu yako. Zingatia sana kitu kinachoitwa muda. Muda ni wa pekee sana, muda ambao umepewa kutumika, tumika. Wapo watu ambao walipewa neema nzuri sana na Mungu ya kuimba, ya kuhubiri, ya kufundisha, wakautumia muda huo vibaya. Wakati huo ndo Mungu alitaka wainue kupitia kile ambacho Mungu amewaweka. Sasa kwa muda huo Mungu anataka sasa aibebe huduma yake, aitambulishe kwa mataifa, alafu muda huo wewe unautumia muda huo vibaya, unautumia kwenye mambo mengine nje na kile ambacho Mungu amekupa. Wapo watu Mungu amewapa neema nzuri kabisa ya kuimba, ya kuhubiri, lakini hamzingatii muda mlionao, bali mnafanya mkitegemea kwamba kesho kutapambazuka, tutaendelea na kila ambacho Mungu ametupa. Lakini ningeshauri sana, kama wewe umepewa neema hiyo ya kufanya kazi ya Mungu, basi muda huu tulionao ndio muda sahihi wa kutumika na kuzingatia muda ambao tupo nao. Muda huu inatakiwa tufanye kazi ya Mungu. Muda huu inatakiwa tuwakusanye watu wawe wanafunzi wa Yesu. Kila mataifa tuwafanye watu wawe wanafunzi wa Yesu. Je, tutawafanyeje hawa watu wawe wanafunzi wa Yesu kama hatuzingatii muda wa kwenda kuwafundisha wawe wanafunzi wa Yesu? Kwa hiyo kosa mojawapo kubwa kwenye maisha ya wokovu ni mtu ambaye anautumia vibaya muda wake. Ni mtu ambaye anautumia vibaya sana kitu kinachoitwa muda. Tumeomba muda mrefu sana, lakini hatujajibiwa. Yawezekana wakati huo ndo Mungu anataka atoe majibu, haupo. Zingatia sana kitu kinachoitwa muda. Muda ni kitu cha muhimu sana. Muda kwenye kazi ya Bwana ni kitu pekee ambacho kina umuhimu sana. Muda. Tukiangalia maandiko hapa yanatushauri nini kwenye habari ya muda? Paulo anatushauri nini kwenye habari hii ya muda? Tukisoma kwenye kitabu kile cha Wakolosai sura ya 4 na ule mstari wake wa 5. Wakolosai sura ya 4 na ule mstari wake wa 5. Maandiko yanasema, enendeni kwa hekima mbele yao walio nje, mkiukomboa wakati. Wakati tulionao inatakiwa tuukomboe. Wakati tulionao inatakiwa tuufanyie kazi. Paulo pia anasema kwenye kitabu kile cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 15 na kuendelea, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Wakati tulionao. Kumbe wakati huu inatakiwa tuwe makini sana, kwa sababu ndo wakati pia ambapo shetani ananyemelea watu wake. Kwa hiyo tusipozingatia muda, Biblia inasema mkiukomboa muda, manake huu muda tulionao inatakiwa tuufanyie kazi, tuzalishe watu kiroho, yani manake tukawahubirie watu wapate kuokoka, tufanye vitu vingi vya kimungu. Matumizi mabaya ya muda, matumizi mabaya ya muda. Muda wako unautumia vibaya sana, muda wako unautumia vibaya sana sana sana. Muda, zingatia sana muda ulio nao. Mungu awabariki sana.
Tunaangaza pasipoangazika. Amen.